Habari mbaya ikija ipangwe kwa hoja. Sema amina. Inasema Isaya 54:17, kila silaha itakayoinuka kinyume chako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kinyume na hukumu kuwa mkosa. Unapangua yale maneno kwa kutamka. Sema amen. Tuna mamlaka ya kubatilisha mabaya kwa jina la Yesu aliye hai. Balaam anatamka, anatafuta kulani Israeli, lakini yale matamko Mungu aliyatengua akayabatilisha. Baada ya kulani akaanza kubariki. Tunaweza kubatilisha habari mbaya zisifanye kazi. Mtu anakuambia utakufa, mwambie sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Bwana. Mtu anasema hey, hautaolewa wewe, unazeeka. Mwambie sikiliza, mimi nitaolewa tena katika ndoa yenye heshima. Ndio maana Bwana ameniandalia mema katika umri ule ambao Bwana anataka ufanyike kwa utukufu wa ajabu sana. Hakuna kulialia, pangua maneno yao, pangua habari mbaya kwa jina la Yesu aliye hai. Kila aliyotamka mabaya kinyume na mlima wa faraja, yale maneno pangua kwa jina la Yesu aliye hai. Wamesema hautajenga, hautakaa na mume, hautazaa. Waambie hayo yatafanyika mchana, ili ninyi wapinzani mshuhudie kwa macho yenu. Maana Mungu aliyeahidi si mtu aseme uongo. Huyu si mwanadamu hata ajute. Kama alisema atatenda kwa wakati wake. Tuna mamlaka ya kupangua kuanzia leo. Nasema tuna mamlaka ya kupangua kwa Yesu aliye hai. Umetamkiwa ya kwamba wewe hali yako itakuwa ni mbaya. Angalia umekwishiria mbali. Waambie hayo maneno ni ya kwako, lakini mimi siyasikii wala siyakubali. Nachojua Mungu Baba yangu wa mbinguni ananiwazia mawazo yaliyo mema, anipe mazuri siku zangu za mwisho kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, watu waliotamkiwa mabaya, anza kuchangamka sasa. Anza kuchangamka kwa jina la Yesu aliye hai. Huu ujumbe ni wa kwako asubuhi ya leo. Wamekutamkia kwamba hautainuka tena. Habari mbaya ya kwamba hautainuka tena umezisikia. Nami leo nimepanda kwa madhabahu hii kama Kalebo, nimepanda hapa kama Joshua, napangua zile habari mbaya, natamka ya kwamba wewe utafanikiwa, wewe utabarikiwa, wewe utaingia mji wa ahadi, wewe utashinda, wewe Bwana amekufanya kuwa nguzo katika hekalu lake, wewe Bwana amekupa heshima, wewe yale yaliyokuvunja moyo hautayaona tena, kama ambavyo Beni Hadadi hakuonekana tena mahali pake, alipotea, lakini wale waliona mkono wa Bwana katika siku zao. Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Ongeza vigelegele kwa Yesu aliye hai. Ule umati wa watu, ule umati wa watu waliopeleka habari mbaya wakaenda kinyume na ahadi za Bwana kuingia Kanani, wakasema tuchagulie akida, bora turudi Misri, tuasi mamlaka, maana tuelewelewi, tunaona unakotupeleka hakupitiki. Wakasahau aliyeahidi sio Musa, aliyeahidi ni Mungu mwenyewe. Wale watu waliochagulia akida ili warudi Misri, Biblia inasema wote walifia jangwani, lakini Joshua na Kalebu, kwa sababu walikuwa na roho nyingine, maana roho ya Mungu au roho ya utii, hao waliingia Kanani. Hata wewe leo uwe na roho ya Mungu ya utii, ukaingie Kanani kwenye Yesu aliye hai. Ukaingie Kanani kwa Yesu aliye hai. Sijui ni habari ngapi mbaya zimeusononesha moyo wako. Sijui ni habari za ngapi mbaya umekutana nazo kwa message, kwa simu, kwa kinywa cha mtu jirani yako.
Yule Yesu mtenda miujiza anatenda maajabu katika kanisa la EAGT Mlima wa Faraja chini ya Askofu Aidan Mabuga. Usipange kukosa katika ibada zetu za uponyaji na kufunguliwa kila Jumapili saa 9:30 jioni hapa hapa EAGT Mlima wa Faraja, ilipo Nyerere Road, Mchicha, Tazara, jijini Dar es Salaam. Karibu waabudu nasi Jumapili hii. Ibada ya kwanza ni saa 12:30 asubuhi. Ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Na kwa maelekezo zaidi jinsi ya kufika, tupigie simu nambari 0755 65 67 49. Nasema hivi, wengi wamepokea miujiza yao na sasa ni zamu yako. Watu wote mnakaribishwa.
Namuona Yesu,